Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapa, bali kwa kunipigania katika kipindi kigumu ambacho wote mnajua nilichopitia kwa kipindi cha miezi 7 ambayo nimekuwa jela. Binafsi pekee napenda niwashukuru wanataaluma wenzangu kwa kusimama na mimi katika maombi, katika faraja. Wengi wenu mmefika kunisalimia hapo Segerea na mmeniletea vitabu vya kusoma, mmeniletea magazeti na mmenitia moyo kusimama katika hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana. Napenda kuwashukuru sana ndugu zangu wa karibu, marafiki zangu wa karibu. Hakuna kipindi ambacho nimeelewa umuhimu wa marafiki na ndugu katika kipindi hiki, kwa sababu ndicho kipindi ambacho niliwahitaji zaidi labda kupita kipindi chochote katika maisha yangu. Lakini pia napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Kama wote tunavyofahamu, nilimpoteza mama yangu mzazi wakati nikiwa jela, na bahati mbaya ndugu zangu wa karibu hawakuweza kuwa na fedha za kushughulikia msiba. Taarifa nilizopata ni kwamba kuna watu wa Tanzania wa kawaida ambao kuna watu walichanga shilingi 200, shilingi 500 kwa upendo wangu na kuhakikisha mama analazwa mahala pema. Kwa hiyo napenda kuambia wale wote walioshiriki kwa kusimama na familia kwenda kuisalimia familia, waliosafiri kwenda kwenye mazishi, napenda niwaambie kwamba upendo wenu ni mkubwa sana mlionionesha, na katika maisha yangu nitakumbuka kila mmoja wenu aliyeshiriki, na ninakusudia kuwatafuta watu wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, niwapigie simu na nikutane nao moja kwa moja ili kuweza kuwashukuru. Lakini pia ningependa kushukuru kipindi ambacho nimefika jela ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa mgonjwa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika jela, sikuelewa na niliugua sana. Kulingana na mazingira ya jela kama mnavyojua, hao watu walifanya kadiri ya uwezo wao, na lazima tuelewe kwamba jeshi la magereza lina changamoto za vifaa, miundombinu, lakini utu uliooneshwa na jeshi la magereza kusema kweli sio taswira niliyokuwa nayo kabla ya kuingia jela. Kwa hiyo kwa ujumla nawashukuruni sana, na mimi ndo nimeanza kuomboleza rasmi kifo cha mama yangu, lakini asanteni sana kwa kila kitu. Asante sana.
Something small in English, Eric.
The right in English a bit.
Yeah.
Eric, something small in English from BBC.
Yes. Yes.
How do you feel, Eric, now?
I would like to take the opportunity to thank my close friends, my family, everybody who has stood with me from the very beginning of this case. I've gone through very, very challenging times, but finally I've got my freedom. It was quite unexpected that I'll be out this soon, but I'm really grateful for everybody, grateful who played their role to ensure that I'm freed finally. So thank you very much, and I feel great finally to be free and to become a normal citizen again. Thank you.
Oi, BBC.
Thank you.
Ndugu. Naam, twende.
Niongee. Mimi niseme wazi tu kwamba shauri hili limeanza muda mrefu sana toka Agosti mwaka jana na limekuwa linapata sapoti ya watu wengi sana, lakini niseme tu kwa uwazi ni kwamba wote mlikuwa mahakamani na mmesikiliza kilichoongelewa na mambo ambayo yameelekezwa. Mahakama kama mahakama, baada ya kusikiliza plea bargain ya pamoja na mkataba wa makubaliano, ilitoa amri kadhaa, sawa. Kwa hiyo makubaliano, shtaka la kwanza ondolewa ambalo ni kuongoza genge la uhalifu, yakabaki mashtaka mawili Ambao katika hayo mashtaka mawili, shtaka la kwanza alipewa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 250,000 au kwenda jela kwa muda wa miezi 3, lakini linaenda pamoja na fidia ambayo kodi yote ambayo alikuwa anatuhumiwa kwamba ameikwepa anapaswa kuilipa ndani ya miezi 6 kwa kulipa shilingi milioni 29 kila mwezi kwa muda wa miezi 6. Na shtaka la mwisho ni shtaka la utakatishaji pesa ambalo amekiri na amelikubali na adhabu yake ni kiasi cha shilingi milioni 100 ambayo ameitimiza na kuitoa. Kwa hiyo kwa kutimiza hayo masharti yote kwa pamoja, mahakama imeona kwamba kama ameshatimiza hayo masharti anaweza kuachiwa na kuendelea, lakini ana jukumu la kutimiza hayo masharti. Lakini kama mlivyosikia, yeye amewashukuru Watanzania wote ambao wamemsupport, lakini kimsingi amri hizo za mahakama ya Kisutu kwa siku ya leo. Kuna swali jingine?
Labda ungetueleza kitu gani ambacho hatakiwi kukatia rufaa juu ya makubaliano yale.
No, kwa mujibu wa kwa sababu ni plea bargain, ni makubaliano, unakiri kosa. Katika maeneo yote duniani kote unapokuwa unakiri kosa, unakuwa huna uwezo wa kukatia rufaa kule kukiri kwako kwa kosa. Unaweza ukakatia rufaa adhabu. Lakini kuna mazingira mengine sheria bado inaruhusu kukatia rufaa, lakini kimsingi kwa sababu ni matokeo ya mchakato wa makubaliano, huwezi ukakatia rufaa na nyaraka zote zimeshasainiwa, zimekubalika. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo naweza nikalieleza.
Sawa. Jebra, unaweza kutuambia kwamba tayari ameshalipa ile fine au taratibu zikoje? Sababu tunajua yeah.
Kimsingi kwa mujibu wa makubaliano yetu sisi, faini ambayo amelipa ni jumla ya shilingi milioni 100,250,000 kwa makosa yote mawili. Kwa hiyo bado ana jukumu la kulipa, kuendelea kulipa hizo faini ambazo hiyo compensation au fidia ambayo ameamriwa na mahakama hii, na ipo kwa mujibu wa makubaliano ambayo ameyasaini kwa siku ya leo.
Something in English as well.
Thank you so much. I'm Jebra Kambole, among of the advocates representing Eric Kabendera today in court. And among of the issues which has been ordered by Kisutu Resident Magistrate Court, there are two orders, actually three orders. The first order is the conviction of the first count, which is failure to pay tax, on which he was tasked to pay 250, and also he was supposed to pay 100 million, which is the second count, which is money laundering. These are among of the offenses which the Kisutu Resident Magistrate Court has already convicted Eric and ordered him to pay, and he has already paid them. Then he was released. But also he's supposed to pay 29 million per month for 6 months from today. So those are among of the orders which is supposed to fulfill. And we expect him to fulfill within 6 months, then he will be totally free.
Okay, so is it 172 million or 173 million? Because there's a confusing figure.
No, it was 173 million, exactly as it's appeared in the charge sheet. So there is no, because that's the tax which he's supposed to pay. So as the charge provided, then he's supposed to fulfill it.
What does this mean? I mean, he will still have the criminal record.
Yeah, he still has a criminal record, and that the result of the plea bargain. So it's a plea bargain by dropping the first count, then you have to plead guilty the two counts remain. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.